E bwana, ndugu wa Diamond ambaye pia ni DJ wa Diamond Romy Jones ameweza kufunguka vitu vingi sana kwenye moja kati ya interview ambayo leo kaweza kufanya na moja kati ya kituo cha habari kikubwa tu hapa nchini Tanzania. Ameweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na ndugu yake ambaye ni Diamond. Unajua watu wengi waga tunaamini kwamba Diamond ana mashabiki wengi sana. Vile vile licha kwamba ana mashabiki wengi, lakini vile vile ana maadui wengi sana ambao wanamzunguka. So Romy Jones ambaye ni ndugu yake Diamond aliweza kuulizwa kwa upande wake anahisi labda ni nani ambaye ni mtu wa aina gani ambaye anaweza kawa ni adui wa Diamond au adui wa ndugu yake. Unajua kwenye show ambayo Diamond aliweza kufanya pale Kigoma alipokuwa akisherehekea miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava, alibahatika pia kufanya interview na vyombo vya habari na kuweza kuulizwa kwamba hivi yeye pale alipo maadui wake ni watu wa aina gani. Aliweza kumtaja Diva kwamba ni moja kati ya watu ambao ni aina ya maadui zake na wanamchukia sana, na anasema kwamba watu wengine wanaweza kuwa wanamchukia tu bila hata sababu, yani mtu from nowhere tu anaanza kukuchukia na nini, si unajua zile. So akadai kwamba Diva, chanzo cha yeye Diva kuanza kumchukia Diamond ni baada ya Diamond kumnyima Diva kazi pale Wasafi Media. Yani Diva alikuwa anataka kufanya kazi pale Wasafi Media, lakini Diamond akawa amekataa. Ni kutokana na mahusiano mabovu ambayo walikuwa nayo kipindi cha nyuma. Yani Diva pamoja na Diamond walikuwa na mahusiano mabovu, na Diva akaweza kufunguka vitu vingi sana. Kwa kweli alionyesha kwamba yeye ni adui wa Diamond tena mkubwa. Yani Diva kwa mambo ambayo aliyafunguka ni kwamba alionyesha kwamba yeye ni adui wa Diamond tena mkubwa. So Diamond aliweza kutaja watu wa nature ile ndo wanaweza kuwa maadui zake, lakini anashukuru Mungu kwa sababu ana masupporters wengi sana ambao wanamsupport kwenye mziki wake, wanamsupport kwenye mambo yake tofauti tofauti, wanamsupport kwenye biashara zake na mambo mengine kadha wa kadha, au sio? So Romy Jones ambaye ni ndugu yake pia Diamond, baada ya jana kufanya interview aliweza kufunguka kwamba maadui wa mdogo wake au maadui wa ndugu yake ambaye ni Diamond si wale watu ambao ni mashabiki, yani hawatoki kwenye kundi la mashabiki, bali maadui wake wakubwa ni watu ambao tayari wapo kwenye industry, ni masuperstar tena wakubwa tu. Hao ndo maadui wakubwa wa Diamond. Akaweza kutaja kwamba unajua, kwa mfano Alikiba, huyu ni msanii ambaye ni mkubwa, tunamjua kabisa, au sio? Ya, ni moja kati ya msanii ambaye mara nyingi waga analinganishwa sana kiwango chake pamoja na kiwango cha Diamond. So Romy Jones anadai kwamba Alikiba ni moja kati ya wasanii wakubwa sana, lakini wanaweza kuwa ni maadui wakubwa wa Diamond. Yani unajua watu kama wapo katika industry moja au wapo katika fani moja, maybe wote ni wanamuziki, unakuta wanaoneana wivu, hao hao ndo wanarogana, hao hao ndo wanafanyana fitina, yani ili mradi tu mmoja aonekane hana kiwango kuliko mwingine, au sio? So Diamond baada ya kuonekana kwamba yupo katika kiwango cha hali ya juu sana, maadui zake si kwamba ni mashabiki bali ni wasanii wenzake, au sio? Ya, na sasa hivi unajua watu wengi wanasema kwamba Diamond inawezekana pia anatengenezewa uadui na mashabiki wake. Yani mashabiki ndo anatengeneza uadui na watu. Unajua kwa mfano kama Harmonize baada ya kujitoa katika record label ya WCB, watu wengi design kama waliweza kusema kwamba Harmonize pamoja na Diamond wanachonganishwa na mashabiki. Yani wenyewe walikuwa hawana bifu, wenyewe walikuwa wanaelewana fresh tu, lakini ni kwa sababu ya mashabiki kuonekana kwamba kila mmoja anamtetea mwenzake, so ikaonekana kama vile ni watu ambao wana uadui, au sio? Ya, ikaonekana ni watu ambao wana uadui, so wakaingia katika bifu. Kwa muda mwingine mashabiki wanatengeneza uadui kati ya msanii wake ambaye anamshabikia na msanii mwingine. Kwa mfano kipindi kile cha Penseli kutoka kwa Alikiba, unajua watu wengi design kama hilo bifu lilienda viral ni kwa sababu tu watu wengi walionekana kulishadadia, au sio? Ya, lakini kama kusingekuwa na maneno maneno ya hapa na pale, hilo bifu hata lisingefika mbali kivile kama ambavyo liliweza kufika. Lakini Romy Jones anadai kwamba maadui wa Diamond ni wasanii wenzake na si mashabiki, ni watu ambao wapo kwenye industry kwa muda mrefu. Na mimi nikavuta kumbukumbu nikaona hii kitu inaweza ikawa na mantiki kwa sababu kwa mfano Diva ni mtangazaji ambaye ni wa kitambo, anamjua Diamond fika.
Anajua Diamond anafanya nini, anajua Diamond kafanya hiki na hiki. So ni mtu ambaye waishawahi kuishi na Diamond. Si kwamba nyumba moja, lakini kiurafiki walishawahi kuishi na Diamond. So Diva amekuja kubadilika sasa hivi na kuwa adui mkubwa wa Diamond, au sio? Na ndio maana hata wanasema kwamba hata Mungu alisalitiwa na shetani kwa sababu alikuwa ni watu wa karibu sana. Lakini mtu tu from nowhere hawezi kuonekana kwamba ni adui wa Diamond wakati hata Diamond hamjui na nini na vitu kama vile, au sio? So Romy Jones anaamini kwamba yeye maadui wa Diamond ni wasanii wenzake, maadui wa Diamond ni wasanii wenzake. Na mimi binafsi nasema kwamba uadui kati ya msanii na msanii sometimes pia uadui unatengenezwa na mashabiki, au sio? Ya ile vita wagi inatengenezwa na mashabiki. Mashabiki wanaweza wakaja tuna mambo kadhaa ambayo kwa kweli yakawasababisha mpaka nyie mkawa katika uadui, kitu ambacho mlikuwa hampo before, au sio? Wewe una maoni gani kuhusiana na mtazamo wa Romy Jones kuhusiana na maadui wa Diamond? Je, unahisi kabisa kwamba maadui wa Diamond ni wasanii wenzake au maadui wa Diamond wanatoka huko kwenye upande wa mashabiki? Lakini binafsi namuunga mkono kwamba maadui wa Diamond wanaweza kuwa ni wasanii wenzake, lakini mashabiki wamesababisha huo uadui kuwepo, au sio? Ya mashabiki wamesababisha huo uadui kuwepo. Na huenda right kama mashabiki wangekaa kimya, basi uadui wa hapa na pale, maneno maneno ya hapa na pale yasingekuwepo. Lakini mashabiki kwa vile wanaunganisha mambo, wanaunganisha doti, unakuta watu wanachukulia serious na wanaingia katika uadui, kitu ambacho walikuwa hawajatarajia before. E bwana, dropisha comment yako hapo chini na mimi naweza nikapita nayo. Na wewe kama ni mgeni katika channel yetu pendwa 2gether, basi usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili ujipatie au ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.